Kuliko Mpanzu, lakini Kibu Denis anaibeba Simba mabegani kuliko Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu hafai kwanza. Alafu unamtoaje Mpanzu unamuingiza Neo Maema ambaye hana intensity ya dabi? Mutale yuko bench, Mutale ameshacheza dabi, Mutale joto la dabi analijua. Unamwachaje Mutale bench, unamuingiza Neo Maema ambaye hana uzoefu na dabi?
Nadhani amewatumia wapya kwa lengo la kuleta kitu kipya zaidi.
No, huwezi kufanya majaribio kwenye dabi. Mchezaji anayecheza dabi ni mchezaji aliye tayari kucheza dabi. Mpanzu amecheza dabi ngapi? Katika dabi alizocheza Mpanzu, ipi imekuimpress? Hata moja. Mpanzu anaisaidiaje Simba kwenye mechi muhimu kama hizi? Mpanzu anaisaidiaje Simba?
Lakini Mpanzu ndo mchezaji wenu muhimu zaidi.
Sio muhimu, sio muhimu.
Muhimu ni nani sasa?
Ni mchezaji maarufu. Sikilize, kwa uchezaji wa leo muulize mshabiki yote hata wa Yanga, Kibu Denis ameisumbua Yanga kuliko Mpanzu. Na katika wachezaji waliocheza vizuri leo, Kante amecheza vizuri, Kamara amecheza vizuri, wachezaji wengi wa Simba wamecheza vizuri.
Sasa wewe kwako
Tatizo ni Mpanzu hakuwa sawa. Mpanzu kwenye mashambulizi hakuwa anaunganikana na wenzake.
wewe ulikuwa unataka nani aingie mshinde?
Kwa uchezaji wa Mpanzu alivyokuwepo, ni bora angecheza Mutale na ni bora angecheza Selemani Mwalimu kuliko Mukwala.
Naye aliingia, lakini
Selemani Mwalimu hakupewa muda na almost hawafungi Yanga, na kwa kipindi chote Yanga walikuwa wanalala, wanamsubiri refa aje waokoe. Wamepoteza muda sana Yanga. Kwa hiyo ni maana ni kwamba timu mbovu imeshinda game, timu mbovu. Na naomba niwahakikishie, tunzeni hii clip inayoongelewa sasa hivi, Simba atafanya vizuri kwenye michuano ya nje kuliko Yanga. Kwa Kenya ya maneno, Yanga wana timu mbovu, na mtu aliyekuwa anaibeba Yanga ni mmoja kwenye mabega yake, Khalid Aucho. Tangu Khalid Aucho ameondoka, Yanga wachezi vizuri, fuatilieni. Wanahangaika pale katikati, wanabadilisha huyu, wanatoa huyu, wanabadilisha huyu, lakini naomba mtakuja mtaniambia, na sio tu kwenye mechi za dabi, hata kwenye mechi za ligi, bila Aucho Yanga wata struggle.
kwako wewe, kwa hiyo Mpanzu hatakiwi tena kuwepo Simba.
Niwe mkweli, niwe mkweli. Mpanzu ni mchezaji maarufu, ana uwezo wa kawaida, lakini Mpanzu sio mchezaji wa mechi kubwa. Katika mechi zote kubwa za kimaamuzi Mpanzu anaiangusha Simba.
Sasa
Narudia, Mpanzu ni mchezaji maarufu mwenye jina kubwa, lakini hayuko tayari kuibeba Simba. Na ngoja niwaambie, nasubiri kumuona Soa, nasubiri kumuona Bajaber. Naomba nikueleze tu kweli, kuna wakati Mpanzu atakaa benchi, kwa sababu Mpanzu anaogopa kugongana, Mpanzu anaogopa kuingilia katikati ya msitu, kufungua, ku unlock defense. Sasa unawezaje kuwa mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa kama Mpanzu unasidiwa na Kibu Denis? Hasa nikuuliza, Kibu Denis na Mpanzu, nani ana profile kubwa?
Mpanzu,
Sasa kama ni Mpanzu leo, kwa muono wako wa kuangalia mpira, nani amecheza vizuri?
wewe wakati unakuja kwenye mechi ulikuwa unamtegemea nani aje afanye maajabu?
Kibu Denis. Sitakuja tena uwanjani kuiangalia dabi kwa sababu moja, sio dabi tena hii. Kwa nini sio dabi? Nasema kwa nini sio dabi?
Ndio.
Viongozi hawako tayari, benchi la ufundi hawako tayari, body language inaonekana kabisa Simba hawako tayari kushinda mechi. Kwa hiyo mechi za dabi zote sitakuja kwa Mkapa, taangalizia huko kwingine.
Lakini mtafungwa hata ukiangalia kwa kwingine.
Nisikilize, nimesema hivi, siko tayari kwa sababu hawako tayari wao. Kuwa tayari ni kuwa tayari kushinda. Kama mtu hayuko tayari, maana atafungwa kila siku.
Brother, unazungumza sana, mmesajili, mmefanya kila kitu na kelele juu.
Sikiliza kaka, nimesema hivi, Simba ana timu nzuri, lakini ni timu ambayo haiko tayari kucheza na Yanga. Yanga hana timu nzuri kuliko Simba, nakataa. Na kama unataka kuamini, kaangalia huu mpira mwanzo hadi mwisho. Yanga amelinda, Yanga alikuwa analinda goli. Huwezi kuwa timu bora ukawa unalinda goli muda wote. Ndio.
Kwako wewe, nje ya Mpanzu, nje ya mtu mwingine, nani mwenye roho mbaya alikuwa nje unasema alitakiwa aingie? Mwenye roho mbaya.
Okay, iko hivi, nisikilize, nisikilize.
Ndio.
Urembo hauhitajiki kwenye dabi. Mpanzu ni urembo. Nikiangalia moments zote ambazo Mpanzu amecheza, siupati uwezo kamili wa mchezaji ambaye yuko tayari kufungua defense na kutengeneza nafasi za kushambulia na kutengenezea nafasi za magoli. Sababu gani?
Mukwala alikuwa anapata long balls peke yake kutoka kwa defense. Ahoua analeta mipira, huyu Nabi analeta mipira, Kapombe analeta, wanaleta mipira mbele, lakini shida iko kwenye nani anasaidia. Huwezi kumwachia Ahoua peke yake. Ahoua anacheza tena, Ahoua anaona ameimprove kwenye uchezaji. Mpanzu sio mchezaji bora.
Kwa hiyo mlifanya usajili mbovu.
Naomba nieleze tu ule ukweli. Naomba clip hii tunzwe. Mpanzu sidhani kama ataenda kucheza Simba kwa muda mrefu, sio mchezaji wa mechi kubwa. Asante.
Haya, shukrani.